Kwa nini unaniita?
Siku zote yaani uvumilivu, wanasema mvumilivu ndio anakula mbivu. Sijui unanielewa hapo.
Mimi nakuelewa, lakini sasa unavoniita rafiki, mimi naumia. Kwa nini usiniite mpenzi, baby au majina yoyote ya kimahaba, unaniita rafiki?
Sasa mimi unajua mahusiano yenyewe bado hata hatujaanzisha rasmi. Umeona? Mimi nimekwambia na kusoma tabia na mpaka sasa hivi naona unaenda vizuri. Sijui unanielewa vizuri.
Sasa wewe tabia hiyo unanisoma miezi 6 mpaka sasa hivi, eh? Umenipa mitihani mbalimbali, eh? Umetaka nikulipie kodi upande mzima, eh? Nimekulipia. Umeona bwana? Haya, ulitaka mishahara ya kwangu ya miezi 2 nikupe, nimekukatia, nimekupa. Mimi sijachukua hata shilingi 100. Mpaka nafika time muda mwingine natembea na mguu mpaka kazini, nina mazumuni ule mshahara usipungue, nikupe wewe mpenzi wangu. Lakini mpaka leo unajua mimi rafiki tu, eh? Miezi 6 yote kweli. Unataka mimi nifanye nini? Haya, nipe mtihani mwingine wa mwisho.
Sasa katika vitu ambavyo nakupima navyo, yaani mmojawapo ni hili la uvumilivu. Yaani na testi kwamba wewe una mvumilivu.
Mimi uvumilivu nao, ndio maana upande mzima nimekupangishia, lakini umeniambia usije, sijawahi kuja hata siku moja.
Umeona?
Napajua tu ila sijawahi kugusa hapo. Wewe mwenyewe unaniambia mwenye nyumba mkali, sijui nini, lakini nimeheshimu kauli yako, nifanyeje?
Sasa ngoja nikwambie tu kwamba mimi mwenye nyumba sio tatizo sana. Sasa lakini mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nataka nikupime nione wewe ni kati ya wale wanaume ambao ukilipa kodi unataka ndio uhamie na nguo kabisa, au wewe tu ni mtu ambaye una busara zako. Sasa ndio nakupima, bado naendelea kukupima, vumilia.
Sio hivyo. Unajua nikwambie kitu. Mimi marafiki zangu wengi wanakuja wewe shemeji yao. Na mimi binafsi mimi kabla sijaoa sisi kimila nimekufanyia tambiko nyumbani.
He. Sasa wewe unanifanyaje tambiko mimi mwenyewe sijui. Ndio hayo mambo naona wewe inawezekana utakuwa si. Unanifanyia tambiko mimi mwenyewe sijui.
Yaani sio tambiko tu peke yake, sababu kule tumekutana, umeona bwana. Shangazi mama Mindu nimemwambia, shangazi Tatu nimemwambia, umeona bwana, shangazi Mazia nimemwambia, shangazi Zita wote umekuwepo kwenye kinani shughuli hiyo. Mzee nani Dizae wote Kisebengo.
Sasa bwana, sikiliza, ngoja nikuulize swali lingine. Mimi bwana na familia yangu,
Sawa.
hili ndio utakuwa mtihani wa mwisho. Kila mwisho wa mwezi unampa baba yako mkwe mzee Nyangalima 200,000, ambaye atakuja kuwa shemeji yako yule naye Gaitana naye unampa shilingi 50,000, na mama yangu naye utakuwa unampa shilingi 100,000 na yeye.
Yaani hiyo kwenye mitihani.
Sasa ukifaulu huo mtihani huo, na mimi mwenyewe kama kawaida ile bili ya 200,000 kila mwezi itakuwepo.
Maana mimi naona kama mtihani huo utakuwa form 6.
Sasa wewe mwenyewe sasa,
Unajua na mimi na ndugu zangu Mlilingwa, Lukose, Mkulazi. Umeona bwana? Sasa wananitegemea na mimi kidogo niwape hata riziki. Sasa hela yote ikishia kwenye familia yako, mtihani huo mkubwa mama. Ni kuwa na roho na wewe.
yaani kwamba uwezi sisi, maana yake kwamba umekataa, yaani unitaki kabisa.
Nisikilize. Ungejua mimi ninavyohangaika kwa ajili yako. Yaani sawa, mimi nitafanya. Kwa jinsi ninavyokupenda mimi nitafanya mama, nigaragaze tu.
Sasa fanya fanya kwanza, alafu ndio na mimi sasa naendelea kukufikiria.
Sawa. Malingo.
Mtu yangu.
Kwani umegongwa na bodaboda ndugu yangu? Malingo bwana we.
Hakunaga? Hakunaga ndugu yangu.
Bwana umetuliza mpira gambani?
Ndio
Kwani mbona Malingo, mbona umebadilika namna hiyo?
unajua ukipata mwasi mpya ndio mashindwaga nyie. Ndio unatakiwa hivi vitu vya kuvikontogo.
Malingo
Vya kukontoogo. Sasa hiyo nimepata mwasi mmoya kitoko ebele.
Ndugu yangu
Mwasi ya bien. Unajua ukikalaga naye huyo mtoto inabidi kidogo leo unabadilika, unabadilika, badilika. Sio we.
Malingo.
Kwanza huyo mtoto anaasa mpaka hapa. Mzuri, mrembo. Si unajua mimi ndugu yako mzee.
Kitonga.
Mzee kuseleta.
Ah, kama kawaida nakujua wewe.
Sasa yule mwanamke nimekwenda naye sasa. Jina yake kidogo, mtu akujiheshimu, mtu anizamu mpaka mimi mwenyewe amusimamo. Lakini ndio naenda naye ataingia line. Jina lake sasa yule maarufu hiyo wanajua sasa watu. Ndio watu wanajua aitwa Safina.
Safina.
Mwanamke mzuri, mrembo, anatoka Iringa hapa Kidamagi.
Ah, ngoja kwanza. Huyu akai Kwembe huyo, Kibamba.
Ah, ndio mwenyewe, ndio mtoto mzuri lazima ajulikane.
Anakaa Kwembe.
Kote pale mimi nafikanga pale Kwembe, naona wanaume wote wanatoa jicho, jicho kwake. Lakini mzuri kapenda mimi, hivi vitu vidogo vidogo 10,000 nini 20,000. Vipi mkubwa? Unaenda musani?
Anaondoka.
Ah, sasa unyo bie sasa mkubwa unaniachaje ndugu yako?
Kwenye lipi?
Eh?
Kwenye lipi?
Hata na mimi pate kidogo, unajua wewe ndio mkubwa.
Sasa wewe umekuja sehemu ya starehe huna hata kitu.
Ah, sasa wewe si ndio takupamba mimi.
Kaka, wewe ulimi sio kwako?
Njoo huku, nguo kwangu, nguo.
Eh? Sasa kama una kitu lamba ulimi tu. Wewe si mzee wa kitonga, mwenye mirasta nini?
Ah, mkubwa.
Sifa nyingi. Haina neno.
Takupeka, utakuwa unamjua wewe.
Wapi? Wewe lamba ulimi.
Sheme wako moya wataki wabagaa.
We. Nakwambia Mama Abigaili, usinitie ubaya, usinitafute la kunitafuta. Ndio nakwambia, yani humu ukijitoa kwenye chama na lako halipo. Hakuna cha kudai milioni 1 wala milioni 7. Sijui unanielewa? Hivi wewe unafikiri kuchaguliwa mimi katibu wa Lukwambe SACCOS sio jambo dogo eti? Ehe, sasa ukijitoa mama umejitoa kote kote. Kwenye hela haumo, kwenye miradi ya chama haumo. Ndio katiba inavyosema. Sasa usinichanganyie habari. Sasa wewe nenda Kalenga, nenda Lukwambe, nenda Mangalali, nenda hata wapi, hata Bwawani nenda kwa mama Zai. Huwezi kupata kitu. Habari ndio hiyo. Mimi nafuata katiba, sheria, kwa mujibu wa sheria unasema nini? Kwanza njoo tuonane. Njoo tuonane, njoo tuonane. Unakumbuka ulichukua 100,000 siku ile? Sio saa hizi tena ushachukua 500,000 unajitia namfuata mume wangu kusoma. Aliyesema anataka kusoma nani? Wenzako wakijitoa wanajitoa kimya kimya. Wakina Gaitana wote hao wamejitoa kimya kimya. Mama Suzi kajitoa kimya kimya. We hebu subiri nitakupigia baadaye.
Samahani lakini.
Vipi?
Ah, nasema samahani kwanza kwa kuja hapa bila taarifa.
Sasa unakujaje hapa ndugu yangu?
Ndio maana nimesema samahani mami. Samahani. Nisamehe mie. Makosa kaombiwa binadamu. Umeona bwana?
We.
Ndio nisikilize bwana. Mimi niko tayari hata leo kulipia makosa yangu ya kuja hapa bila taarifa. Kuna kitu kimekaa hapa ndio maana nikaamua nije.
Wewe si nilikwambia usije hapa?
Najua mama.
Yaani wewe masharti kidogo tu yameshaanza kukushinda. Utanishindwa namna hiyo. Njoo ukae kwanza.
Samahani nakuomba. Samahani nakuomba mimi hili jambo. Umeelewa? Yaani ninachokuambia mimi, taarifa zako zimeenea, yani zimezagaa.
Taarifa gani? Taarifa gani?
Umeona bwana, mimi nimekaa nimeumia, inabidi nije nikwambie, siwezi kukaa na kitu. Wewe unajua mimi ninavyokugharamia. Lakini story ninavyozisikia sio sawa. Wewe kuna mkaka mmoja anaongea Kikongo, akitembea namna hii, yaani kama kalengwa na manati namna hii. Umjui?
Namjua.
Una mahusiano naye?
Sina mahusiano yoyote. Mimi hapa nakwambia hivi, sina mwanaume wa aina yoyote mimi sina.
Ngoja nikwambie sasa. Iwe kweli.
Tena usinitibue.
Sikiliza kwanza. Sasa kwa taarifa yako, ile kesi, yule kijana ana ugonjwa wa kuanguka na akidondoka lisali moja lazimika, akiinuka nusu saa, siku nyingine anapitiliza hata siku mbili haamki.
Kesi gani?
Ile kesi siku vishi nakwambia kabisa, yule anaugonga. Usimwone hivi, soma doido yale, soma doido yale, yaani yule mgonjwa, mimi nakwambia. Na yule yuko tofauti na wagonjwa wengine wote unaona kudondoka, yule ugonjwa wake uko tofauti, yaani yule kapitiliza. Sasa usije siku kwa mahakamani au kwa gerezani ukanipigia simu nitake msaada, ile kesi na mifano yake mimi yote ninayo. Kuna siku ile ishawahi kudondoka juu ya gorofa yule. Katoka juu ya gorofa mpaka chini, ila bahati mbaya si bahati nzuri kadundwa kawa kitenesi namna ikadunda damu, karudi tena juu. Ile kesi mama. Kama unatafuta mtu mwingine tafuta. Kama unataka kunisaliti mimi, lakini sio yule, utapotea. Kwanza unamuona mwenye madoido yake. Gonjwa ule. Mimi
Ewe mchukue mtoe.
Bie.
unaona sasa?
Ungesemaga
Mchukue.
Hiyo kama Isuzu imekata center board.
nkulete.
Mama, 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 mama.
Njoo mwasi kitoko mama.
Mama.
Ah, we.
Sheri wangu mwenyewe kabisa, mwasi kitoko. Eh? Huyu ndio rafiki yangu. Mtu yangu vipi? Huyu mama ndio rafiki yangu. Swaiba wangu mwenyewe kabisa.
We. Mshike asije kadondoka.
Hii ndio pozi mama.
We, mdaki.
Ndio huyu rafiki yangu siku nyingi sana.
Ah, we.
Sasa tena mmoja mama amekuja, tumeongea vizuri, tumelikala.
Mbona unataka kunishika vipi?
Mkubwa.
Na?
Eh? Sasa hujamuoa hiyo ndio ajistiri, akifungua nywele mpaka hapa.
We nywele zangu umeziona wapi wewe?
Wewe umeziona wapi?
Siku ile mama kwenye tangazo.
Ah, usinishike wewe.
Nywele.
Alafu kumbe unataka kunipa kesi mimi. Eh?
Unaona kesi.
Mtu una matatizo yako.
Mama, mimi na pamenti zangu.
Una matatizo yako ya kudondoka dondoka, unataka kuja udondokee hapa, mimi nipate kesi, nikafungwe, ndugu zangu waanze kuumia.
Bwana wewe.
Juu ya nini mama kutoka?
Wewe bwana wewe, sikiza bwana.
Ndiye.
Usijitulishe sana. Unajua mimi nagaramia hapa. Labda nikwambie ukweli. Hii nyumba nimepangisha mimi. Umeelewa bwana? Huyu mama kulala kwake, kula kila kitu mimi ndo na gharimu gharama. Si umeelewa? Sasa wewe usiangalie tu mazingira yako. Si unataka kitonga, wewe una hela kwanza.
Sheme wangu. Kaka yako.
Na unasema huyu anakupaga hela. Huyu si anakupaga hela. Yaani vijana kama nyinyi mnakuja kuharibu mahusiano ya watu. Sisi tunagaramia, nyinyi mnaona kitonga tu mnateleza, si ndio? Muulize huyu.
Kuna nini hapa?
Hadi familia yake mimi najali. Umeelewa?
Kuna nini hapa?
Nakwambiaje wewe umesikia?
We mama.
Ngoja kwanza jamaa, we nani?
Nini?
Wewe masharti yatakuheshimu.
Wewe unaita wahuni hapa?
Mwenye nyumba wangu huyo msalimie.
Mzee shikamoo.
Ni nini shida?
Mwe.
Huyu kijana huyu bwana.
Ah, wanapita tu, walikuwa wanapita
Mzee mimi.
Sasa wanapita kuna njia huku, kuna wanaenda wapi huko?
wakauliza
Nani?
mwenye nyumba wangu.
Mzee nikwambie kitu kimoja.
Mwenye nyumba. Mzee sikiliza bwana. Mimi bwana mzee wangu hujawahi kuniona hata siku moja. Si umeelewa?
Huyu namuonaga sana huyu mara nyingi.
Hiyo nakujaka papeso
Huyo.
Hata asubuhi kaja leo.
Sasa kwa taarifa yake mimi ndo nimempangishia hapa.
Wewe umempangishia nani hapo? Wako wawili hapo.
Ah, huyu binti umeona bwana kula yake, huyu kodi kodi na ndugu zake na wajali mimi.
Eh?
Lakini sasa huyu dogo kaja kunipa story.
Kwa hiyo huyu akinipaga hela unampa wewe.
Eh.
Wewe mama, kwanza huyu ni nani kwako?
Sasa huyu bwana mimi ni kwamba kwanza hajaniambia lolote, kwa hiyo mimi siwezi kusema yeye ni nani.
Anakulipia kodi, chakula anakununulia.
Kodi ya nyumba amenilipia. Si unaona nilikuwa nimepanga chumba kimoja tu hapa. Ndio kasema yeye nichukue upande. Sasa yeye mwenyewe hajaniambia na nini. Kila kitu mimi hadi wazazi wangu kweli nawasaidia. Lakini hajawahi kuniambia kwamba ananipenda wala nini.
Huyu Maspringi huyu.
Huyu Masipilingi bwana ndio yeye alisema ananipenda.
kutoka kwa moyo
Lakini sasa kwa jinsi nilivyoambiwa hata ugonjwa wake kwamba akizimia haamki siku mbili siku tatu. Taenda jela.
Mimi sikumwi
Sasa wewe ngoja kwanza.
Ni wewe.
Kwa hiyo wewe bana kazi yako kutoa toa hela tu, una maelezo yote unayoongea unatoa tu hela.
Na mimi.
Wewe ndio.
Sasa sinamsaidia.
Kwa misingi ipi?
Ah, kwa baadaye mwenyewe mtu mzima ataelewa huyu bwana nani huyu.
Nani?
Ataelewa kwamba mimi nina nia gani na yeye. Umeona bwana? Kwa sababu huyu ndio maana mimi namheshimu sana.
Nia kwenye pesa.
Kwa sababu hata uniambia hapa nimpangia lakini wewe usije, mimi namsikiliza.
Kwa wewe una heshima, unajiheshimu.
Kwa hiyo, yeah.
Ah, kilichokuleta hapa?
Namheshimu yeye. Ah, kuna kitu bwana kimeleta huyu bwana ananiumiza sana kwa sababu huyu mtoto huyu hapa.
Nani? Kwa hiyo bwana mdogo kasha kuongea lolote.
Yeye mwenyewe ameshasema ananipenda, sema tu mwenyewe ndio
kwa moyo wangu.
Huyu hajaongea.
hajawahi.
Baba wewe haumo.
Wapi?
Mwenzio kasema wewe hujasema. Subiri siku ulimi wako uwe mwepesi, nenda.
Simo.
Haumo.
Ah, gharama yote ninayotoa mimi simo.
Wewe si unasema una ubinadamu? Endelea na ubinadamu wako.
Sasa gharama zangu nilizotumia
Nisikize nikwambie, nilichokigundua mimi tatizo lenu nyinyi. Jambo la mapenzi.
Aseme
Yaani wewe na huyu wote mnamhitaji huyu.
mimi sema mzee.
Ndivyo sivyo?
mimi ndio anajua.
Lakini wewe hujatamka. Sasa unachofanya sasa hivi kutafuta maradhi aliyokuwa nayo mwenzio, uyachambue uyalete kwa huyu.
Siumwi.
Ndio bwana, wewe bwana unaumwa eh?
Mimi mzee siumwaki.
Kwa sababu mimi toka niko ndani nimepata taarifa zako wanavyozungumza una ugonjwa wa kuanguka. Sasa subiri.
Hakuna mzee.
Umeanguka bahati mbaya kwenye ngazi au ni maradhi unayo?
Mzee mimi sijawahi kuangukaga hata kwenye ngazi.
Je?
Ah, huyu bwana kashai kudondoka, mimi mwenyewe kwa macho yangu nimemwona kadondoka tuko juu ya gorofa mpaka chini. Kadunda kama kitenesi namna hii huyu.
Mzee, muongo huyu, mulongo kabisa huyu.
Na huyu mzee akizimika hapa lisali moja hayupo. Nusu saa anaamka kidogo anazimia tena. Na siku nyingine anaweza kapitia saa wiki mbili nzima kazimia.
Tangu kuzaliwa mama sijazimikaga.
Ngoja kwanza.
Hii kesi.
Nini? Sijakawa naishi kwa betri.
Hakunaga hii kacha. Mimi si mwanamuziki.
Sikiliza bwana mdogo. Sikiliza bwana mdogo.
Ndio.
Huo ndio mwendo wako.
Hii kwa ajili ya kutembea sasa watu hawakuone.
Hebu tembea.
Ukitembea hivi.
Sasa ukizidisha kidogo utembee na mtu maana unalala saa yote.
Hakunaga mzee.
Bwana mdogo.
Naam.
Ndio vile mama.
Bwana mdogo umefeli.
We, kwani mpaka unishike?
Nisikilize mama, bana wewe mama sikiliza na wewe bwana sikilize.
Ndio vile.
Nisikilizeni bwana. Unapomhitaji mtu kuwa mkweli kwake. Sawa bwana. Wewe unaonekana mjanja mjanja.
Kwa nini mkubwa?
Unaangalia upepo unaendea wapi? Unakwendea upepo na ndio safari yako iko huko. Mama, maisha unayoishi sio sawa.
Tafuta mtu mmoja ambaye unahisi huyu ni sahihi kwangu.
Mimi hawa wote sijaanza kuwasima si wana.
Tengeneza naye maisha. Ah, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Tengeneza maisha na mtu mmoja. Leo unatengeneza maisha na huyu mwendo wake na mimi unavyomuona wa kuigiza igiza huyu. Hamtupi mtoto.
Ana mtu.
Mtoto anguki.
Ana mtu.
Haya, umeanika nguo zako pale mwizi kaiba. Huyu anakimbizaje mwizi huku kalala?
Hawezi.
Tajitahidi.
Anaweza?
Hawezi.
Taita kwa mbali.
Bwana mdogo, pesa sio msingi.
Na
Ndiyo.
Neno hujengwa kwa neno. Ulitakiwa kwanza uzungumze alafu pesa ifate. Sawa bwana, siku zote ukisikia mtu kapata maendeleo, njia ya kwenda kwenye maendeleo inakanyagwa na unyayo. Kwanza uwezi ufike kwenye maendeleo, fikra zako hizi zifikie, alafu unyayo unafuata. Sasa wewe umeanza ukanyaga na unyayo, fikra hujasema. Huyu hajakuelewa. Hapa nataka mtu mmoja tu kuanzia sasa. Mama, nichagulie mmoja ndio awe mkwe wangu.
Njoo mimi hapa.
wewe umetoa nini babu?
Mimi kwa kweli.
Ah!
Kwa
Chagua mmoja, nataka mmoja tu ndio huyo huyu.
mapenzi ya kweli ndio ninayo mimi.
Mapenzi wewe.
Ndio nitakupenda mpaka takufa.
Wewe mbona ongei?
Tapenda wewe mama,
Ongea.
Mimi namsikiliza yeye.
sikia mimi. Ndio kuna kama mwingine yote atakuja kupenda zaidi yako.
Eh, babu.
Umesikia?
Ngoja kwanza.
Hakuna mtu dunia atapenda wewe zaidi yangu mimi.
Oya, dogo we. Ondoka bwana.
Acha shemeji acha.
Oya. Nenda bwana wewe, shemeji ya nini bwana wewe, ondoka bwana. Ah.
Kwa nini usikubali nikuite shemeji?
Sasa ngoja nikwambie kitu. We nani mkongo?
Njoo vile mama, nimefurahi.
Mimi bwana ndio nimekaa nimetafakari hapa naona wewe mimi na wewe hatutawezana.
Njoo mimi. Kwa nini?
Vigezo hata alivyoongea mwenye nyumba wangu hapa naona sawa.
Eh, ni kweli, ni kweli.
We nenda tu.
Wewe utampa nini?
Tamwimbia nyimbo, pesa kwa nini?
Ha?
Tamwimbia nyimbo nzuri.
Sasa tutakula nyimbo.
Wewe nyimbo hujui.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.